Huyu ni mke wangu wa pili. Kwa nini unashangaa? Mke wangu wa pili. Kwa sababu nimeona kwamba siwezi kuishi bila hata kuona mtoto akivunja sahani akipasua pasua. Kidogo angalau nipate hata kidogo mimi, shoti hata kidogo angalau niwe nanunua hata vyombo. Nashindwa kununua vyombo kwa sababu ninaona kwamba hakuna chochote cha kuweza kununulia humu ndani kwa sababu hakuna faida kuwa na mwanamke ambaye asiyekuwa na mtoto, tuzai. Na isitoshe huyu ndio mwanamke ambaye namuona yupo tayari kunizalia mtoto. Sawa, yupo vizuri kama unavyomuona.
Hilo swala kwangu halitowezekana.
Swala hilo lazima litawezekana. Kama wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume, mimi ndio ambaye na maamuzi. Naweza nikapanga nioe au nisioe, lakini maamuzi yangu amenifanya niweze kuoa mwanamke huyu. Ananifaa. Kwa ninachokiomba, sitaki kusikia chochote juu ya huyu mwanamke.
Mume wangu nafika kote huko. Kwani tungekaa chini tungeweza.
We! Naomba unisikize. Kwanza naona kama nachelewesha muda. Chukua begi. Naomba tuingie ndani. Maana ukiongea na wasiokuwa wenyewe. Ah, dogo. Kama wewe. Ah, sasa. Ah, huyu hapa ni shemeji yako. Kwa hiyo unakoga kecho iba wapo vipi kwenda peleka. Okay. Sasa dogo, mimi nipo ndani. Kwa hiyo ukimaliza mambo yako utanicheki.
Nakuomba ndani na maongezi na wewe.
Ah, maongezi?
Ndio.
Ah, okay, sawa nakuja. Ya, nakuja.
Nenda msikilize.
Unasikiaje kwanza?
Safi tu, hamna shida.
Wahi
Ah,
Hebu niche. Basi.
Sasa mimi nimekaa chini afu nikaa wewe jamani.
Vipi? Uf. Umeweza hiyo. Naona furaha umelikamata wewe. Umenikamata makonde kwa kidharamu bongo nichanganyia mpaka Tanga. Time inayoyoma, tuendelee ama tuishie hapo?
Tuendelee.
Na mpango gani? Nataka kuniua kiuno. Nizeeke kabla ya muda. Ah.